Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, alafu tunazileta kwako kupitia hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa ili kusudi uweze kujifunza na uweze kunufaika zaidi na zaidi kwa kila ambacho tutakuwa tunakileta kila siku iendayo kwa Mungu. Cha kufanya, ingia kwenye YouTube ya kwako hivi sasa, alafu tafuta Mashushu TV, itakuja hapo. Button nyeusi imeandikwa subscribe, unaweza ukaibonyeza, kisha alama kengele kwa ajili ya notification ama taarifa ya kila kitu ambacho tutakipandisha hapa, utakuwa ni rahisi kwako kuweza kukipata. Bwana, mimi nashukuru sana kama umeweza kuungana na familia hii kubwa ambayo iko safarini kuelekea kule ambako kuna asali na maziwa. Asante sana bana. Bwana, leo hii tunazo update kuhusiana na siasa, ni political zone hii. Yes, kutoka kwa katibu wa NEC itikadi na uenezi wa CCM Taifa Bwana Paul Makonda, ambaye kwa hivi sasa ameanza ziara yake toka siku ya jana akianzia kule Kagera na leo hii yuko pale Chato mkoani Geita kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa JPM pale. Lakini leo katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa Paul Makonda akiwa kwenye mwendelezo wa ziara yake kanda Ziwa leo Novemba 10, 2023 amefika nyumbani kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli wilayani Chato mkoani Geita na kuzuru kaburi lake. Lakini akiwa kwenye kaburi la JPM, Makonda ameongoza sala fupi ambapo amenukuliwa akisema, Magufuli na kuahidi kama unaweza kusikia, Dr. Samia amenipa nafasi, nitakuwa msema kweli, nitakuwa mwaminifu kwa taifa langu na chama changu, na wewe huko uliko uendelee kuniombea ya kwamba ile kazi njema uliotamani ifanyike katika taifa hili chini ya jemedali na kiongozi ulimwachia, nitakuwa sehemu ya kumsaidia na kumtia moyo rais wangu Samia. Anasema na kupitia yeye naamini taifa litanufaika zaidi. Asante kwa sababu lilipenda taifa hili, nasi tunakuahidi upendo huo ulishatuambukiza kwetu. Tutaendelea kuwa wazalendo na tutalilinda taifa hili, na siku moja tukitwaliwa na sisi tukaacha alama kama Magufuli ulivyoacha alama katika taifa hili la Tanzania. Yes, hiyo ni sehemu tu ya maneno ambayo ameweza kuyazungumza Bwana Paul Makonda wakati akiwa pale mbele ya kaburi la JPM, ambapo leo hii ameweza kuzuru na kuweza kutoa kiapo hicho ama sala hiyo ikiambatana na kiapo ndani yake. Yes, machozi watu wengi wakati anaendelea na dua hiyo, watu wengi machozi yalikuwa yakiwabubujika na vilio kwa mbali vilikuwa vikisikika. Ni huzuni kweli kweli, na hiko ndicho ambacho Bwana Paul Makonda ameweza kukifanya siku hii ya leo. Bwana, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana sisi, basi uko sehemu salama kabisa. Hii ni Mashushu TV, hakikisha unabonyeza ile button ya subscribe na kisha alama ya kengele ili kusudi uweze kuungana na sisi wakati wowote ule tutapokuwa tunazishusha habari zetu kupitia Mashushu TV, the brand of East Africa.